Kama kawaida yetu, kazi yetu ni habari, kazi yetu ni taarifa. Mdau wa SNS, leo tupo Mlimani City kwenye uzinduzi wa short film ya star wa Bongo Movie Aunty Ezekiel, na mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa ni dada yetu Faiza Ally. Habari yako?
Nzuri, mambo.
Pendeza sana. Nani amekudesign?
Mimi mwenyewe.
Okay. Leo ni siku ya wamama duniani. Okay, wewe pia ni mama, unajisikiaje na una kipi cha kuongea?
Najisikia vizuri, lakini nataka kutoa ujumbe kwa kina mama kwamba ifike mahala hii siku ya mama duniani iwe ni sehemu ya kujifunza pia, sio kusherehekea tu peke yake, kwa sababu kila mtu anaweza kuwa mama, lakini sio kila mama ni mama bora. Kwa hiyo ili dunia yetu iwe kwenye mikono salama, lazima mama ucheze nafasi yako vizuri. Ya, kwa hiyo nawahusia tu wa mama, unapokuwa mama lazima uwe mama, ni full time job. Kama hauko tayari usizae. Kama uko tayari zaa, kwa sababu ukizaa ukamwachia mtoto ovyo unatengeneza dunia ya ovyo, lakini ukizaa ukawa responsible mama unatengeneza dunia ambayo itakuwa na watu responsible.
Ni mara ngapi umekuwa unahudhuria event kama hizi za uzinduzi wa filamu mbalimbali?
Hii ni mara ya tatu. Yeah.
Na unaamini kwamba ni kweli filamu za Tanzania haziuzi?
Yes, naamini kwa sababu hata yangu nilishindwa kuuza kwa sababu soko lilishuka sana. Ndio maana iko tu. Kwa hiyo I believe harakati kama hizi zinapotokea ina maana kuna vitu vizuri vinataka kutokea. Yeah.
Labda unahisi tunakwama wapi?
Kwa kweli siko kwenye industry kidogo kwa muda, siwezi kusema sana tunakwama wapi, lakini nadhani hivyo ni vitu ambavyo wale wakongwe wa movie ndo wanajua, kwa sababu mi nimekuta wanafanya na nimekuta wamekufa. So I think kama ni matatizo zaidi wao ndo wanayajua.
Ukiwa kama single mama inakugharimu kiasi gani?
Inanigharimu kukosa kuona baba wa mtoto around, lakini inanifurahisha kuona majukumu yote ni yangu na naya manage. Unajua unapokuwa mama alafu unapokuwa mama peke yako ni kama cheo. Sasa cheo chako unapofanya vizuri unajisikia proud, so I'm proud of myself.
Maisha yako mtandaoni yana uhalisia kwa asilimia ngapi?
Sina maisha ya mtandao wala sina maisha ya kawaida. I'm just living my life. Naenda kwa hisia zangu, naenda kwa vile ninavyojisikia.
Mara nyingi umekuwa unaposti baadhi ya posti mtandaoni, unakuta baadhi ya mashabiki zako wa Tanzania wanakuwa na complain, alafu unakuwa haushtuki kabisa. Kwa nini inakuwa hivyo?
Kwa sababu siwajali, najali what make me happy and siwezi kuwajali wananchi wote. Akili yangu itayumba. Nikijijali mimi nitaweza kusimama. So jukumu langu ni kusema ninachojisikia, lakini wanachokipokea sio jukumu langu.
Umeshafikiria labda kufunga ndoa au vipi?
Hapana, na well, ningependa kufunga ndoa kama itatokea, lakini haijalishi kwamba maisha yangu yatasimama kwa sababu sijafunga ndoa. Na enjoy maisha yangu. I'm happy with my life.
Labda una mpango wa kuzaa tena?
Labda kama nitatajirika, 'cause napenda watoto sana, lakini kwa uwezo ambao niko nao sasa hivi watoto wawili wananitosha.
Okay. Labda kweli Mwenyezi Mungu akakujali ukawa na utajiri huo, ungependa kuwa na watoto wangapi?
Wallahi hata 10.
Kwa sababu gani?
I love kids. Kids are blessing. Yes.
Kwa mfano brother Mr. Two Sugu akaamua labda kuja Faiza, turudi kama zamani, unajua zile kulea watoto pamoja, kwa upande wako uko tayari kumpokea?
Ila niko tayari kumpa mtoto mwingine akitaka.
Lakini si labda kufunga ndoa na kuishi tena. Kwa sababu gani?
Tulishindwana. Kwa hiyo siamini kama tutawezana, lakini mbegu yake nzuri, amenipa mtoto mzuri. Yeah.
Akija kwa ajili ya kutaka mtoto uko tayari?
Yes.
Hivi tuweke vizuri hapo tufahamu. Yaani ndoa inakuwa ngumu, lakini mtoto inakuwa kwako sio kitu kigumu.
Kwa sababu mtoto hanisumbui. Mtoto nambeba, namzaa, namlea, lakini ndoa ndo, yani ndo tumefunga tena, tumekuwa tuna mkataba. Alafu kulea mtoto ni rahisi kuliko kulea mtu mzima. Yeah.
Na unahisi mtandao wa Instagram unakusapoti vipi katika career yako, kazi zako na maisha yako kwa ujumla?
Yani kwanza huwaga natamani nimuone aliyotengeneza Instagram, nimwambie asante kwa sababu amefanya maisha yangu yamekuwa rahisi, amefanya niwe na uwezo wa kupata hela. Napata hela kupitia Instagram. Kazi zangu ni online. Kwa zina faida kubwa sana kwenye maisha yangu. Yeah.
Na katika filamu hii fupi ya mama, unategemea kuona nini katika filamu hiyo?
Nategemea kuona kitu kizuri. Yeah.
Cha mwisho kabisa kwa wamama wote, ukiwa kama mama, una kipi cha kuwaambia?
Sio kwa mama tu, kwa ulimwengu.
Ulimwengu ya of course.
Usipate mtoto kama hauko tayari. Mtoto sio kitu kidogo. Dunia inayokuja maisha yanabadilika sana. Zamani unalelewa na bibi na shangazi na mjomba, lakini sasa hivi mambo yamebadilika sana. So kama hauna time usipate mtoto. Yeah.
Nashukuru sana kwa time yako Faiza. Yes, mdau wa SNS, kauli mbiu yetu ni moja tu, taarifa na habari kwa ajili yako. Mimi ni Esco kutoka SNS, baki na sisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.